Okay, bwana, najua wengi mnafahamu na mmepata habari za namna ambavyo sakata la Kibu Denis linavyoendelea, na siku ya jana afisa habari wa klabu ya Simba Mohamed Ali aliweza kuzungumzia swala hilo na kulitolea ufafanuzi mpaka walipofikia kwamba mchezaji aliongezewa mkataba wa miaka 2 na kupewa stahiki zake zote kama kondakta ambavyo unamlipa nauli kwenye usafiri, then mwisho siku unaendelea na safari yako, ifika sehemu ya kushuka unashuka, na si kwamba kuja kumwambia labda kona nitakupa kesho, hiyo haiwezekani kwa kondakta. Hivyo ndivyo kwa Kibu Denis ilivyokuwa na Simba. Simba walimpa stahiki zake zote ambazo alizihitaji kama mchezaji, na pia kitu ambacho kilikuwa kimebakia ni Simba kuhitaji sasa utumishi kwa upande wa Kibu Denis. Hayo ni maneno ambayo alizungumza afisa habari wa klabu ya Simba siku ya jana, lakini pia ikumbukwe siku chache zilizopita manager wa mchezaji huyo Kibu Prosper Dennis alizungumza na moja ya media hapa nchini Tanzania kuhusiana na sakata la mchezaji wake au la mteja wake Kibu Denis, na yeye alizungumza hivi kusema kwamba mchezaji Kibu alipomaliza mkataba na Simba waliomba siku 7 ili waweze kukamilisha usajili, ila wao wakawapa siku 14 za kuweza kumaliza swala hilo. Lakini pia na nukuu ya kwamba alichozungumza, tukawaambia zikipita tunafungua room ya kujadili na timu nyingine. Mwisho wa siku, siku zikaenda hadi 20 bila lolote. Kibu akapata ofa kutoka Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Yanga, tena ilikuwa kubwa zaidi ya aliyopewa na Simba. Mwenyekiti wa Simba akanipigia simu akaniambia, wewe ni Simba Football Club, kwa nini unaongea na Engineer Hersi kuhusu Kibu? Meneja akaendelea kujibu, mimi nanukuu kile ambacho kilikuwa baina yao na alichojibu baada ya kuulizwa na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania. Nikamjibu, pamoja na usimba wangu, ila inapokuja suala la kazi naacha mapenzi pembeni, nafanya kazi. Kibu anaidai Simba? Ni swali ambalo wengi waliuliza. Kibu Denis yupo Ulaya, amelipwa stahiki zake zote, haidai Simba. Mimi binafsi ambaye sasa ni yeye meneja ndio naidai Simba agency fee ya usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara na Hussein Kazi, ila kwa suala la Kibu wenye mamlaka ya kuliongelea ni Simba Sports Club. Carlos Mastermind, meneja wa Kibu Denis, akizungumza na moja kati ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania alijibu hivyo. Kwa sakata likali imefika hapo, na utajiuliza kwa nini anadai agency fee kwa ajili ya Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara pamoja na Hussein Kazi. Ni kwa sababu anasimamia wachezaji tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, ikiwa ni Kibu Denis, Lameck Lawi, Najim Musa, Bakari Mwamnyeto, Mohamed Hussein Zimbwe Jayara, Zawadi Mauya, Hussein Kazi, Mzamiru Yasini na wengine wengi ambao wako chini yake. Lakini pia ukumbuke ya kwamba Najim Musa alikuwa akihusishwa pia na klabu ya Simba na vitu vingine kama hivyo hapo. Sakata lilikuwa vipi mpaka kufikia hapo ambako limefika baada ya afisa habari huyu kuweza kujibu hivyo, lakini baada ya meneja huyu kujibu hivyo, lakini pia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuzungumza juu ya ambapo wamefikia mpaka hivi sasa, yeye pamoja Simba pamoja na Kibu Denis, lakini pia hii leo yameibuka mapya tena ya wapi alipo Kibu Prosper Dennis, lakini pia nini ambacho ameenda kufanya huko na kwa nini hakutoa taarifa kwa upande wa klabu ya Simba hadi hivi sasa. Yote hayo bwana leo yamejiri licha ya kwamba bado hayajapata ufumbuzi wa kina zaidi, nini ambacho kitatokea na nini ambacho kitaendelea. Story sasa hii leo iko hivi, ni kwamba Kibu Denis Prosper yuko pale nchini Norway ambako alipata mwaliko na kwenye moja ya klabu kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio, na klabu ambayo imemwalika huko nchini Norway kwa ajili ya kwenda kufanya basi majaribio utaifahamu hapa hapa, kwa maana sakata la Kibu Denis sura mpya ambayo limekuja nayo siku hii ya leo ni kwamba yupo nchini Norway kwa ajili ya majaribio baada ya kuitoroka Simba Kama ilivyoripotiwa hapo awali, na hii ni baada ya nyota huyo kupokea barua ya mwaliko kutoka klabu ya Kristiansund BK ya nchini humo kwa ajili ya kufanyia majaribio ya mwezi mmoja kuanzia tarehe 8 Julai 2024 mpaka Agasti 8 Agasti 2024. Klabu hiyo ilianzishwa mwaka 2004 ikiwa ina miaka 20 tu na ina uwanja wake wenye uwezo wa kubeba watazamaji 44,000 walioketi na imepanda daraja msimu uliopita. Sasa inacheza ligi kuu ya pale nchini Norway. Hivyo Kibu Denis atakuwa hapo nchini Norway kwa takribani mwezi mzima, na baada ya kujulikana ya kwamba kaelekea pale nchini Norway na klabu hiyo kama ilivyoandika kwenye statement yake kwamba itamgharamia kwa kila kitu mchezaji huyu, ikiwa ni pamoja na tiketi ya kusafiria, malazi, chakula, matibabu na nini kwa nyakati zote ambazo atakuwa katika klabu hiyo. Basi watu wakarejea tena kwa meneja wake, na meneja wa Kibu Denis alichozungumza ni kwamba bwana Kibu Denis ni kweli yuko nchini Norway na kwa ajili ya majaribio, na anachosubiri ni kama mchezaji atafaulu au kufeli. Baada ya hapo sasa kitaeleweka ni nini ambacho kitaendelea na kukiri ya kwamba mchezaji huyu ni mali ya Simba kweli, na chochote Simba ambacho watakachoamua wako willing nacho, kwa maana watakipokea na watakikubali, kwa sababu ni mchezaji halali wa klabu ya Simba na taratibu za kimpira zinafahamika. Chochote ambacho Simba wataamua basi moja kwa moja wao kama wateja wa Simba basi watakikubali kutokana na situation ambayo ipo hadi hivi sasa. Lakini pia endapo akifaulu na nini, yote hayo yatajulikana baada sasa ya mchezaji kufikia hatima na klabu hiyo na Simba nini ambacho watakifanya.